Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ ili uwe wa kwanza kupata video zetu. Bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Naam, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekifanya mtu mzima Harmonize Konde Boy. Ni kwa mara nyingine tena tokea mwaka jana mnamo Januari siku ya tarehe 1. This time around ni kwamba amefanya tena kitu ambacho kinaweza kikawa kina resemble au kinafanana na kitu ambacho alichokifanya mwaka jana mnamo mwezi Januari tarehe 1. Kama unakumbuka vizuri ni kwamba mwaka jana wakati mwaka unaanza tu ni kwamba Harmonize bwana aliposti picha ya Diamond Platnumz na akaandika ujumbe mrefu sana akiwa anasisitiza kwamba anachotaka yeye ni amani. Lakini mwisho wa siku mwaka ulivyokuja kumalizika ulimalizika kwa kashikashi baina yake yeye na Diamond Platnumz. Lakini kwa mwaka huu hapa tukaona kila mtu akawa anafanya yake, lakini this time around ni kwamba Harmonize bwana amekuja tena kuungana na Diamond Platnumz na amemention kupitia ukurasa wake wa Instagram, kitu ambacho kiukweli kimewashangaza baadhi ya watu. So Harmonize bwana ameposti issue ambayo ilikuwa inahusiana na hii balaa ambalo watu wamekuwa wakimuandama sana kutokana na wimbo wake huu hapa wa Mdomo ambao amefanya na msanii wake kutoka katika lebo yake ya muziki ambayo inakwenda kwa jina la Konde Music Worldwide, ambaye huyu hapa si mwingine bali ni Ibra. Wamefanya ngoma inakwenda kwa jina hilo la Mdomo, na katika ngoma hii bwana ni kwamba Harmonize bwana amefanya kuvunja rekodi kwa kufikisha views zaidi ya milioni 1.3 ndani ya sekunde 40, ndani ya sekunde 24, kitu ambacho kimefanya watu wengi sana wazungumze kwa sababu hiyo ni rekodi ambayo ameiweka yeye kupitia ukurasa wake wa YouTube baada ya kuposti ngoma hiyo kwa Afrika nzima. Yani Afrika nzima hakuna msanii ambaye ameshawahi kufanikisha swala hilo. So kutokana na hivyo basi ni kwamba kila mtu bwana akawa anamkandia Harmonize kwa namna moja au nyingine, wakidai kwamba amenunua views. Lakini kuna baadhi ya clips ambazo zilikuwa zinasambaa mitandaoni zikiwa kama vile zinamtetea kwa namna moja au nyingine Harmonize. Ukiachana na Mwijaku alikuwa akimtetea, lakini pia vile vile watu kutoka WCB kama vile IT wa WCB ambaye anafahamika kwa jina la Kim Kyando, yeye pia aliposti, sorry, yeye pia Kim Kyando alifanyaga interview akazungumzia swala hilo la manunuzi ya views huko mitandaoni, kama vile watu walivyokuwa wanadondosha kashfa kwa baadhi ya wasanii ambao wanafanya vizuri katika channel zao za YouTube, hususan pale wanapoachia kazi na kufikisha views wengi ghafla. So hiyo ndo skendo ambayo sasa hivi inamuandama kidogo. Hizo ni shutuma tu za hapa na pale ambazo zinamuandama Harmonize kwa hivi sasa. Sasa Kim Kyando bwana alishawahi kufanyaga interview kitambo kidogo, na katika interview hiyo bwana ni kwamba alizungumzia hili swala akadai kwamba huwezi ukanunua views YouTube kwa sababu kutokana na policies ambazo zimewekwa na YouTube wenyewe, iwapo kama mtu akifanya swala kama hilo kuna uwezekano wa kuterminate channel yake, yani channel yake inaweza ikafutwa jumla. So it means kwamba kwa kutokana na hilo basi inawezekana kabisa kwamba ikawa Harmonize bwana hajafanya hiyo system ya kununua views, kitu ambacho watu wengi sana kama vile hawajakiamini, lakini still Kim Kyando bwana ameisha prove hilo kwa sababu yeye pia ni IT na ndiye ambaye anasimamia channel zote pamoja na social media zote za pale WCB, akiwemo pia Diamond Platnumz. Sasa kwa mujibu, baada ya hiyo interview ya Kim Kyando ambayo alishawahi kufanyaga hapo awali kusambaa mitandaoni, Harmonize bwana ameiposti kama ilivyo kupitia ukurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story, na akaandika maneno yafuatayo. Nataka nikusomea hapa ujumbe ambao ameandika Harmonize baada ya kuposti interview ambayo alishawahi kufanya hapo zamani IT wa WCB Kim Kyando. Ni kwamba Harmonize bwana ameposti hiyo interview alafu akaandika hivi: sema wewe kaka mkubwa, nadhani tushamaliza sintofahamu. Ameandika hivyo. Hapa bwana Kim Kyando alikuwa anazungumzia issue ya views, akasema kwamba mtu kununua views ni kitu ambacho hakiwezekani. So Harmonize bwana amekuja ameposti hiyo akaandika hivyo kutokana na kwamba ameona kabisa kwamba huko mitandaoni watu wamekuwa wakimwandama sana. Lakini Harmonize hakuishia hapo, akaja akaposti tena interview nyingine ambayo pia ilikuwa inasambaa huko mitandaoni, ambayo hii bwana ni interview ya mtu mzima Diamond Platnumz. Diamond naye pia alishawahi kuulizwa swali kuhusiana na hiyo issue ya kununua views, akasema kwamba yeye kiukweli watu wanavyozungumza yeye anawaangalia tu, kwa sababu huwezi ukamzuia mtu azungumze, kwa kila mtu anazungumza kitu ambacho yeye anachojisikia. Hivyo basi watu wakisema kwamba watu wananunua views, yeye huwaga anawaangalia, anaona okay, it's okay, wala hajali wala nini. Hebu msikilize hapa Diamond alipozungumza hii issue ya manunuzi ya views kwa ujumla.
Zidi kuwa rekodi, lakini watu wanahusianisha na marobot. Majibu ya Diamond yanakuwa hili.
Kila binadamu ana haki ya kuzungumza anachokiona na huwezi kupingana naye. Mimi naheshimu maongezi ya kila mtu. Sema kitu mimi nakuwa naheshimu tu. Hivyo tu.
Yeah, so Harmonize amepost hiyo interview bwana ya Diamond Platnumz kama vile ameungana naye kwa sababu Diamond alishawahi kuzungumzia ili swala kipindi yeye akiandamwa na hizi shutuma za kununua views. So this time around pia na yeye pia bwana huku ni kwamba ameamua amposti Diamond akiwa anaungana na kitu ambacho Diamond amekisema. So yeye Harmonize ameandika kwamba sema wewe Chibu de, ameandika kwamba sema wewe Chibu, Chibu D Chibu Denga. Maana nikisema mimi watasema ni mzunde bwana. Lakini pia baada ya hapo akaandika period, it means kwamba amemaliza. Kwa hiyo it means kwamba kitu ambacho amekisema Diamond bwana yeye anaungana nacho. So imeishia hapo, lakini mwanzo mwisho. Lakini kuna baadhi ya watu ambao wamekuja kuposti hii issue na kila mtu amekuwa na mtazamo wake baada ya kuona kwamba mtu mzima Harmonize Konde Boy bwana kwa mara nyingine tena tokea mwaka jana, leo tena amemposti Diamond Platnumz na akiwa kama vile anamuunga mkono kitu ambacho Diamond alishawahi kuzungumza kipindi yeye akiandamwa na shutuma za kununua views. So baada ya Harmonize yeye pia kuvunja rekodi kwa kufikisha views zaidi ya milioni 1.300,000 ndani ya sekunde 24, ni kwamba ameamua aungane na kitu ambacho alishawahi kuzungumza Diamond Platnumz hapo awali. So tukitazama hapa, Abikubanga ameandika kwamba, amesema kwamba bwana tukutane YouTube, bichwa lingeshageuka mwenge, ameandika hivyo. Lakini kuna mtu mwingine hapa ameandika kwamba bwana, ila Harmonize bwana ana vituko sana. Huyo ni habari Bongo. Lakini kuna mtu hapa anaitwa Suma PhD amesema huyo ndo kaka Konde Boy. Bwana huyo ni Suma PhD. Lakini pia kuna mtu mwingine naye pia hapa amekuja ameposti hiyo akasema kwamba bwana nimecheka sana. Huyu ni official mtani ameposti akasema kwamba bwana nimecheka sana baada ya kusoma alichokiandika Harmonize. So ni kwamba Harmonize bwana leo ameamua mpaka aungane na mtu mzima Diamond Platnumz kuhusiana na hii issue ya views huko YouTube. Mambo ya kununua views ni kitu ambacho hakiwezekani, lakini awali aliposti ile interview ya Kim Kyando ambaye ni official IT wa WCB, na yeye pia alizungumzia swala hilo hilo, lakini this time around ameposti tena, ameweka posti ya Diamond Platnumz na kuweka caption ambazo nimekusomea. Yote hayo ni kuonyesha tu kwamba mambo watu wanaozungumza hayana ukweli wowote. All in all ni kwamba Harmonize anajaribu kuprove kwamba anajaribu kuprove au kutafuta ile point kwamba yeye hajanunua views. Hicho ndio kitu ambacho anajitahidi kuwaweka watu sawa, wafahamu kwamba yeye bwana hajanunua views na wale views ni legit, ni views original kabisa, wala hakuna rongorongo zozote ambazo zimehappen hapo kuhusiana na wimbo wake wa Mdomo official music video ambayo imetoka mpaka sasa hivi na takriban views milioni 1.800,000 huko YouTube. So ukiwa kama mdau, hebu tuwekee na wewe pia maoni yako. Tuwekee maoni yako katika comment section toka tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.